Napenda sana kuwashukuru kwanza ndugu wananchi kwa kufika hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu, na namshukuru sana Jennifer na timu yake kwa kuwa na utaratibu mzuri wa kugawa mbolea ambao leo tunakuja kushuhudia ugawaji wa mbolea hizi ambazo zinatolewa kwa mkopo na mkulima analipa kidogo kidogo kadri siku zinavyokwenda. Ndugu zangu, mbolea imepanda bei sana sana. Mwaka jana urea mfuko wa kilo 50 pale Dar es Salaam ulikuwa takriban shilingi 46,000, ilikuwa inacheza hapo, na DAP ilikuwa inasogea sogea shilingi 50,000. Ukiangalia gharama za mwaka jana, mwaka huu bei ya mbolea imepanda mara mbili. Hapa Iringa mnajua, nyanda za juu kusini ambalo ndio kapu letu la chakula mnajua, na Tanzania nzima wanashuhudia mfumuko mkubwa sana wa bei ya mbolea. Bei ya mbolea imepanda kwa sababu zaidi ya 90% ya mbolea tunayotumia inatoka nje ya nchi yetu. Tunaagiza mbolea kutoka Morocco, tunaagiza mbolea kutoka nchi mbalimbali. Wanaweza kuzalisha mbolea aina ya DAP ambayo ndio watu wamezoea kwa ajili ya kwenda kuoteshea, wanaozalisha urea ambayo tumezoea kwa ajili ya kukuzia. Hakuna hatua yoyote serikali imechukua iliyopelekea bei ya mbolea kuongezeka. Hakuna kodi kwenye mbolea. Serikali haijaongeza gharama yoyote kwenye mbolea. Bei imepanda kwa sababu huko kwenye soko la dunia mahitaji ya mbolea yameongezeka sana, kwa sababu mfumuko wa kwanza wa COVID ulivyotokea, uzalishaji ulipungua sana kwenye nchi kama Argentina, Brazil. Matokeo yake kukawa na uhaba wa baadhi ya mazao duniani, na ndio maana unaona sasa hivi bei ya soya imeongezeka sana. Uzalishaji ulikuwa mdogo. Matokeo yake huu mfumuko wa pili umekuja, uzalishaji unaongezeka, mahitaji ya mbolea yameongezeka kweli kweli. Tulienda Morocco na waziri mkuu, nilitembelea kiwanda cha mbolea tunakoagiza DAP, wakaniambia gharama zetu za uzalishaji ziko pale pale, lakini mbolea ya mwaka mzima imeshanunuliwa, imeagizwa India, China, Brazil, Argentina, Ulaya, imekwisha. Kwa hiyo jitihada zetu za kupata mbolea pale ziligonga mwamba. Kwa hiyo na wenyewe wamepandisha bei kwa sababu ya mahitaji yamekuwa makubwa. Zipo sababu nyingine. Huku Marekani, wakati unasikia hurricane ilivyokuwa inaharibu haribu shughuli maeneo ya Louisiana, kuna viwanda kule vilishindwa kufanya kazi. Kwa hiyo uzalishaji wa mbolea Marekani umeshuka. Ziko sababu nyingine za siasa ya dunia. Iko nchi kubwa imepiga marufuku uuzaji wa phosphate kutoka nchini mwake. Kwa hiyo haya yote yamechangia kupanda kwa bei ya mbolea. Na zaidi ya hapo, gharama za usafirishaji baharini zimepanda sana sana. Sasa hivi kupata meli gharama yake tu kuleta mzigo hapa imeongezeka sana. Kwa hiyo bei ya mbolea imepanda. Sababu za kupanda ziko nje ya nchi yetu, ziko nje ya uwezo wetu wa serikali. Zimepanda huko duniani na zimepanda katika nchi zote wanazotumia mbolea. Na uzuri siku hizi simu zetu tunazotumia nyingi hizi, ukiangalia unaweza ukaenda kwenye Google ukaandika tu bei ya mbolea, utapata taarifa chungu mzima kuhusu kupanda kwa bei ya mbolea. Sasa kupanda kwa bei ya mbolea ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu Tanzania bado matumizi ya mbolea ni madogo sana, hata wakati bei zikiwa mwaka jana. Matumizi yetu ya mbolea ni kidogo, kwa hiyo tija ya uzalishaji ni ndogo. Kwa mfano, nchi za Afrika zimekubaliana kwamba wastani wa mbolea tutakayoitumia kwa hekta moja ituwezeshe kupata viinilishe vya ardhi kilo 50 kwa hekta moja. Ndivyo tulivyokubaliana na Afrika nzima.
Kwamba viinilishe tunavyoongeza kwenye ardhi kwa hekta moja viwe ni kilogramu 50 kwa hekta moja. Tanzania wastani ni kilogramu 19 ya viinilishe. Kwa hiyo tunatumia mbolea nusu hata ya matumizi ya mbolea kwa Afrika nzima. Na humu ndani ya nchi yetu matumizi ya mbolea yanatofautiana kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo kupanda kwa bei ya mbolea kunaongeza tatizo ambalo tayari lilikuwepo, kwa sababu matumizi ya mbolea bado ni kidogo. Yalikuwa kidogo mwaka jana, yalikuwa kidogo mwaka juzi, sasa tishio yatakuwa kidogo zaidi mwaka huu, msimu huu. Na kama vile haitoshi, matumizi yetu ya mbolea yamekuwa yakifanyika bila kutumia sana uelewa wa afya ya udongo. Nashukuru leo nimeona kwenye gala la One Acre Fund kwamba wanauza vile vile chokaa. Kuna sehemu ambazo ukitaka mbolea ifanye vizuri inabidi utumie chokaa kabla ya kutumia mbolea nyingine, na matokeo yake unatumia mbolea kidogo zaidi, unachanganya na chokaa. Kwa hiyo maafisa ugani wetu sasa hivi tunafanyia mafunzo rejea ili waweze kutoa taarifa hizo kwa wakulima. Na chokaa hii inatoka Chamwino pale Dodoma. Tunayo chokaa Dodoma, tunayo chokaa Mbeya. Kwa hiyo uwezo wa kupata chokaa kutosha upo. Lakini kwa vyote vile changamoto ya bei ya mbolea ni kubwa. Na hapa naongea na nyie ndugu zangu, na naamini Watanzania wote wananisikia. Changamoto hii imetokea huko duniani na serikali imeona, haijakaa kimya. Hatua ya kwanza tuliyochukua, tumeruhusu kila anayeleta mbolea nchini, ili mradi ikidhi viwango vya ubora, alete mbolea. Kabla ya hapo tulikuwa tunaleta mbolea kwa zabuni ya jumla, na wanaoruhusiwa kuingia kwenye zabuni walishapangwa zamani. Kwa hiyo waletaji wa mbolea walikuwa ni wachache zaidi. Kwa hiyo mwezi wa 5 ikapigwa zabuni, bei ikawa hii tunayoiona sasa hivi. Na wakati wa zabuni bei hii ikiwa kubwa, basi waziri wa kilimo lazima uchukue ile bei uitangaze sasa ndio bei elekezi. Maana kuna watu wananiambia sasa hivi tangaza bei elekezi. Maana nini? Tangaza hii bei kwamba ni bei ya serikali. Mwezi wa 5 hatukutangaza bei elekezi. Mwezi wa 6 bei ikazidi kupanda, na waliopeleka zabuni ya kuleta mbolea walikuwa ni wachache, na kiasi cha mbolea kilikuwa ni kidogo kuliko hata ile mbolea tuliyotaka kuileta. Tukasema tuache mambo ya zabuni, anayetaka kuleta mbolea nchini alete, washindane kama hatua ya kwanza. Kwa leo tunapoona One Acre wanaleta mbolea, hawakuleta kwa zabuni, au sio Jennifer? Kwamba wameagiza mbolea imekuja, wanagawa. Yako makampuni mapya ambayo yalikuwa hayaleti mbolea nchini, sasa yanaleta mbolea nchini. Wakati wa zabuni anayeleta mbolea anakuwa ameshapangwa mwaka mmoja kabla. Na siwezi kusema walikuwa wanapanga bei, lakini bei ilikuwa si kubwa. Na kwa miaka 4 mfululizo baada ya kuweka zabuni tulikuwa hatupati mbolea ya kutosha. Matokeo yake waziri wa kilimo kila mara baada ya kutangaza zabuni anasema sasa na wengine walete. Inakuwa zogo sasa. Wale ambao wameleta kwa bei elekezi ya serikali wanalalamika kwa sababu mbolea nyingine inakuja ambayo ni bei ndogo zaidi. Kwa hiyo tumeondoa hiyo, ilikuwa inaitwa bulk procurement. Tunafanyia mapitio upya kwa sababu watu wengi hawajui, wanadhani ile zabuni serikali ilikuwa inaleta mbolea nchini. Serikali haijanunua mbolea kwa miaka kadhaa. Ilikuwa ni watu binafsi wanaambiwa waseme mahitaji alafu wanaleta. Kwa hiyo ni makampuni binafsi yalikuwa yanaleta hiyo mbolea. Kwa hiyo sasa hivi tumesitisha, kila mwenye kuweza kuleta mbolea alete. Nawashukuru sana sana One Acre Farm, kwa sababu nyie si kwamba tu mmeleta mbolea, nyie mmetengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba mbolea ikija hii mkulima anaipata alafu atalipa kidogo kidogo mbele ya safari, au sio jamani? Walao sasa mtu umeshavuna, changamoto za fedha, unapata mbolea unatumia, utalipa kidogo kidogo. Na naambiwa utaratibu umekuwa ukifanya kazi vizuri. Na tunahimiza wakulima wanaoingia katika utaratibu huu muhakikishe kwamba mnalipa ili uendelee.
Kwa hiyo sasa kila anayetaka kuleta mbolea alete. Tunahimiza makampuni binafsi walete mbolea. Na nimeongea na makampuni yote na tutaongea nao tena kwamba angalieni hii bei. Mmekuwa mkileta mbolea miaka chungu mzima na mmetengeneza faida kubwa. Basi angalieni sasa hivi faida isiwe kubwa. Tusitafute faida ile ile ya mwaka jana, mwaka juzi. Mkifanya vile bei imepanda huko, tutaumiza mkulima, matumizi ya mbolea yatapungua, hata wao hata faida itakuwa si nzuri. Kwa hiyo tunaongea nao na tutaendelea kuongea nao, na wengi wameonyesha kwamba wataleta mbolea, hasa mbolea mbadala ambayo nimeiona NPS kwa mfano leo, ambayo ukiangalia bei yake ni ndogo kuliko DAP. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko wa kuanza kuongeza kuleta mbolea, lakini bado haitoshi. Sasa serikali inafanya nini? Kilimo ni sekta ya kimkakati kwenye nchi yetu, ndio inatupa uhakika wa chakula. Watu sijui kama watakumbuka Mwalimu Nyerere wakati anahutubia enzi hizo, wakati tumeweka vikwazo kwa makaburu, alisema nchini kusipokuwa na viatu vikawa vinapatikana kwa makaburu peke yake, ndasema tutembee pekupeku. Lakini kama hakuna chakula na chakula kikawa kinapatikana kwa makaburu peke yake, akasema nitaenda kwa makaburu kutafuta chakula. Chakula ni muhimu kwa sababu ni swala la kufa na kupona. Kwa hiyo kilimo ni swala la kimkakati. Uzalishaji wa chakula na malighafi ni swala la kimkakati. Sasa bei inapanda, tunafanyaje? Tunafanyaje? Hapo zamani tulikuwa na kampuni inaitwa Tanzania Fertilizer Corporation. Wengi mtaikumbuka. Ilikuwa inazalisha mbolea, kampuni ya serikali pale Tanga. Inachukua phosphate kutoka Minjingu, inaagiza mbolea nyingine kutoka nje, inafanya blending, inauza. Ile kampuni kiwanda kikafa, kimekufa, lakini Tanzania Fertilizer Corporation bado ipo, nayo ilikuwa inaelekea kwenda kufutwa, lakini jukumu lake ni kuzalisha mbolea ama kuagiza mbolea. Sasa sisi tunahimiza sekta binafsi waagize mbolea, na kwa mwendo unaokwenda sasa hivi serikali nayo inaagiza mbolea. Sasa hatuna namna tena, sisi lazima kama serikali twende kwenye source, kwenye viwanda tulete mbolea, kazi ambayo tungefurahi ifanywe na private sector, lakini kwa bei zinavyokwenda tunajua serikali ikiagiza bei bado ni kubwa huko duniani, lakini serikali haitotafuta faida, basi italeta kwa bei ambayo tutaipata kwenye source. Tumeanza kwanza mbolea kutoka Burundi na sehemu nyingine kwa ajili ya kuja kuuza hapa nchini. Na sasa swala la mbolea tunaangalia changamoto tuliyoiona hii kama ni fursa ya sisi kujipanga upya. Wakati mwingine changamoto inakupa funzo kwamba swala la mbolea haliwezi kuachwa hivi hivi. Lazima serikali iingie kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana, makubaliano ya nchi na nchi, tupate mbolea ambayo ina bei ahueni, tuwe na mikataba ya muda mrefu kuhakikisha kwamba bei ya mbolea inakuwa ahueni, lakini zaidi ya hapo matumizi ya mbolea yanaongezeka hapa nchini. Kwa hiyo moja hilo, tunaingia kazini, tumeingia kazini na sisi serikali kuleta mbolea, kuongeza ushindani, tunaamini bei itazidi kupungua. Makampuni binafsi tunawakaribisha, tuendelee kufanya kazi. Tusitafute faida kubwa sasa hivi wakati wa tatizo hili. Tushikane mkono wote, tujaribu kuumia kidogo kidogo, tuangalie hali hii inakwendaje. Lakini ukweli ni kwamba bei isipopungua, serikali haiwezi kuliacha hili swala. Kwa njia pekee kuhakikisha kwamba swala linakwenda linavyokwenda ni wale wenzetu wanaoleta mbolea kushirikiana na sisi kutafuta namna ya kupunguza bei ya mbolea. Kwa hiyo natoa wito makampuni binafsi tuendelee kuzungumza, tupunguze faida na yale ambayo wamesema tufanye. Mengi tumefanya.
Walituambia meli zinakaa muda mrefu sana bandarini. Tumeenda tukaongea na mamlaka ya bandari. Meli ya mbolea ikija inatoka kama meli ya silaha. Ikifika inapakua, ikifika inapakua. Wao ndio walituambia tuache kuleta mbolea kwa zabuni ili wengi walete. Tumefuta zabuni. Na ni kweli kampuni ya Yara, nimeenda kutembelea sehemu yao, kiwanda chao Kurasini. Wanafanya blending. Walipewa eneo lile la thamani kubwa, walipewa na serikali, kampuni ya Yara pale Kurasini. Walikuwa hawazalishi, hawablend za kutosha. Wasema magari sasa kila mtu anaweza kuleta mbolea, wameanza kublend. Kwa hiyo wana mbolea mbadala pale wana blend. OCP, kampuni kubwa ya Morocco, tunataka tufanye nao kazi. Walete mbolea tuuze, na makampuni mengine yote, lakini serikali nayo inaingia kazini. Tutaleta mbolea, tutahakikisha kwamba mbolea inapatikana kwa wakulima. Na sisi tunapenda kusema pamoja na kuagiza kutoka nje, tunataka kuchochea viwanda vya ndani kuzalisha mbolea zaidi. Minjingu, kuna wakati mbolea yake haikusemwa vizuri sana. Nimeenda pale na wataalamu wa udongo, wana mbolea inaitwa Nafaka Plus. Wataalamu wananiambia ni nzuri, na sisi tutaisemea. Kinachozalishwa nchini tujifunze kukitumia, tuna control nacho. Kwa hiyo maafisa kilimo, maafisa ugani, tuisemee. Na nimeongea na wenzetu wa ANECA, maana jana nimeita na taarifa za utafiti uliofanyika, lakini ANECA wamesema na wenyewe wataingia kwenye demonstration. Kwa hiyo msimu ujao tunatarajia tutaona DAP pamoja na Nafaka Plus na mbolea labda inayozalishwa na Yara inafanywa blending pale pale Kurasini. Mbolea zinazotoka hapa nchini na zenyewe tuzione zinagawanywa kama zinavyogawanywa hivi. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunasapoti viwanda vya ndani. Hapo Dodoma kipo kiwanda kikubwa kinajengwa, chenyewe kitazalisha tani 600,000 za mbolea, na waliniahidi watamaliza ndani ya miezi 7. Kilifunguliwa na Rais wa Burundi juzi hapo. Sasa sisi matumizi ya mbolea yanayopita dukani haya tunayaona hasa. Tukiuliza mahitaji ya mbolea kwenye mikoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukisema tuletee mahitaji ya mbolea, mikoa akituletea mahitaji kama mlivyokuwa mnasema, tukichukua yale mahitaji yote tukijumlisha, tunakuta mahitaji yetu ni tani 600,000 mpaka 700,000. Lakini tukiangalia mbolea inayoagizwa alafu inauzwa na bakaa na ile inakuwa re-exported, tunagundua matumizi ya mbolea hapa hii rasmi hazidi tani 400,000. 400,000, 360,000, 400,000, 450,000. Hii mbolea tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo kuna takwimu mbili. Ukiagiza kila mkoa tuletee mahitaji ya mbolea, tukijumlisha tunafika 600,000, 700,000. Halafu mbolea inayokuja, kwa sababu yote inapitia kwa Tanzania Fertilizer Regulatory Authority, tunajua kila mbolea inayoingia hapa nchini na tunajua bakaa baada ya msimu iliyobaki ni kiasi gani, na kama wana re-export tunajua wame re-export kiasi gani, tunajua matumizi ya mbolea hiyo ni tani 400,000. Kwa hiyo hii mbolea ya Dodoma tani 600,000 itatutosha na kubakiza change. Kwa hiyo kubwa sisi tunalolifanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa ya afya ya udongo, mahitaji ya mbolea kwa kila eneo, ili watakapotengeneza ile mbolea ambayo nusu wanatumia samadi, nusu nyingine wanatumia phosphate kutoka Minjingu na baadhi ya virutubishi kutoka nje, tuhakikishe kwamba kama ni Iringa wanahitaji kuweka virutubisho gani, kama ni Babati waweke virutubisho gani, kama ni Ngara waweke virutubisho gani. Taarifa hizi watapewa na serikali, kwa sababu tunakamilisha nguvu kubwa ya kupima afya ya udongo na kujua mahitaji ya virutubisho. Kwa hiyo tunaamini hii changamoto tulionayo sasa hivi, msimu unaokuja hatujui kama bei duniani itashuka, lakini tunasimama na mwekezaji pale Dodoma aweze kuongeza uzalishaji na akamilishe haraka, na tunahimiza wawekezaji wengine nchini, njoni wekezeni viwanda. Nimeomba Wizara ya Madini iniambie ni maeneo gani mengine hapa nchini tunaweza tukapata phosphate, tunaweza tukapata chokaa. Tutoe taarifa isiwe inazalishwa tu pale Minjingu. Huku Mbeya huku nimeambiwa kuna phosphate. Tuna chokaa cha Mwino, Sehemu mbalimbali tutoe taarifa, watu wajenge viwanda maeneo mbalimbali, gharama ya usafiri sio kubwa, ili tuzalishe mbolea ya kutosha. Lakini kwa sasa hivi ndugu zangu, tuangalie na mbolea mbadala. Na Jennifer nakushukuru, mmeleta NPS ambayo ni bei rahisi kuliko DAP. Zipo mbolea inaitwa NPS Zinc, ina virutubisho zaidi. Virutubisho kwenye DAP ni nitrogen na phosphate, au sio wataalamu eh?
Sahihi mheshimiwa.
Nitrogen na phosphate. NPK zinc ina nitrogen, ina phosphate, ina calcium
Sulfur na zinc.
na zinc. Kwa hiyo kuna virutubisho vingi zaidi. Kwa hiyo naombeni wote tuchangamkie hii ya Minjingu, nahimiza watu watumie. Hatuna ujanja, lazima tujifunze kutumia kile ambacho ni cha kwetu. Na wale wa Minjingu nimewambia wailete huku Nafaka Plus, tutawapa na magala waanze kugawa. Hakuna namna kwa hali hii, hakuna namna, au sio jamani? Au sio jamani? Na sisi tutaunga mkono kampuni zote ambazo zitaleta mbolea kwa kuweka utaratibu ambao One Acre amefanya, kwa sababu One Acre ameonyesha njia, na huyu Jennifer anatoka Sweden. Kwa hiyo nikitaka kumwambia umefanya vizuri sana Kisweden, namwambia yote bro. Kwa hiyo tunahimiza muendelee, na tumeongea nao msimu ujao wa sajili wakulima wengi zaidi na watumie mbolea za aina nyingi zaidi, ikiwa ni pamoja na mbolea ambazo zinazalishwa hapa. Na kwa hiyo narudia tena, matumizi ya mbolea nchini ni madogo sana. Yalikuwa ni madogo hata wakati bei tulivyoiona wakati huo ilikuwa si kubwa, kwa sababu hata mwaka jana wako watu wengi hawakumudu bei ya mbolea. Uongo kweli? Hata mwaka jana hii bei tunayosema sasa ilikuwa ahueni, wako wakulima chungu mzima hawakumudu mwaka jana. Sasa imeongezeka maradufu. Kwa hiyo kuna hatari matumizi yakazidi kupungua. Lakini mwaka jana napo kama nilivyosema, Afrika nzima imekubaliana viinilishe kwa ekari hekta moja lazima viwe kilogramu 50. Tanzania viinilishe kwa ardhi tunatumia kilogramu 19. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa hilo ndio ndugu zangu nawaambia, serikali inaingia kazini, tunaagiza na sisi mbolea, tutaleta mbolea kutoka Burundi, tumeenda kuiangalia, tutatafuta na sehemu nyingine, tutaleta mbolea kuhakikisha kwamba kunakuwa na uweni ya mbolea.